Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, muumba mbingu na ardhi. Kisha sala na salamu imshukie khataman biyai, mtume wetu, nabii wetu, kipenzi chetu, Nabii Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ima bado, ndugu zangu, leo nimeongozana na wewe mpaka hapa katika poli hili, sehemu ambayo ni shamba lote hili unaliangalia mwisho wake kule ni sehemu ya shamba linaloitwa shamba ya miti dawa. Hili ni shamba la miti dawa. Hakuna mchungwa, kama upo mchungwa ni mchungwa wa dawa. Kama ni miembe, kuna miembe pori, pia ni miti ya dawa. Lakini kubwa zaidi, nimekuvuta mpaka kukuleta hapa ni kukuonyesha hili pori hapa nyuma yangu. Hapa hili utaliona kama ni shimo, lakini sio shimo. Hii ni nyumba na ni maskani ya watu. Leo nakuelezea hadithi ya kitu ambacho umezoea kukiona, lakini siri yake huijui. Kumbuka hapa duniani, kwanza maisha ni siri, umasikini ni siri, utajiri ni siri. Kila unachokiona we binadamu mwenyewe maumbile yako ni siri, na ndio sababu siku ya kuzaliwa huwezi ukajulikana, hata wataalamu wangepima vipi. Siku yako ikitimia, huyo Rabi ndio anayekuleta. Siku yako ikifika ya kufa, hakuna sekunde mtu anaweza kujua huyu anakufa sasa hivi. Unaweza ukaamka na furaha kama nilivyo mimi, lakini kumbe nina dakika 20 tu hapa duniani ninaondoka. Sasa leo na kufundisha siri kubwa ya kiumbe anaitwa kinyonga. Kinyonga huyu unayemwona anatembea akiwa na madaha, anapiga hatua, hizo zote ni ishara tu ya kuweza kukuonyesha kwamba maisha ni hatua. Sasa ukitaka umjue kinyonga vizuri, hebu aone balaa kwamba sasa anataka kufukuzwa. Anataka kufukuzwa. Kinyonga ana mbio kuliko hata nyoka. Haya, hebu mwangalie kinyonga ni jinsi gani anavyokutana na maadui. Kwa mfano kinyonga leo akutane na nyoka hapa, ugomvi wao kutakucha. Kinyonga huyu huwa anajibadilisha kutokana na mazingira yalivyo. Akiingia sehemu yenye kijani anakuja na anabadili rangi anakuwa kijani. Akiingia sehemu anabadilisha rangi anakuwa, kutokana na mazingira, hata ya mawe anakuwa. Sasa kinyonga huyu katika kizazi chake, yeye anapozaa kama ni mwanamke basi huwa anapasuka, akishapasuka yeye anakufa, halafu ndio anazaa. Na ndio sababu katika history utakuta vinyonga sio wengi sana, na ndio sababu ya mimi kuanzisha chimbo la kuwafuga hawa vinyonga. Kama ni vibali vipo, wala visikupe hofu. Lakini kinyonga huyu ukimpata yeye mzima mzima, kinyonga huyu aliye hai, kisha ukamchoma akafa na roho yake, ukamkaanga ukamkausha kabisa kwa moto, kisha ule moto akageuka majivu, ukasaga ukapata unga ambao mara nyingi unakuwa ni mweusi. Unga huu ukiuchukua, kuna mafuta yanaitwa adinari. Haya mafuta ya adinari huwa yanapatikana sana sana ukienda Saudia kule ndio unayapata, na kwa watu wachache sana. Mafuta haya ya adinari yanatokana na zeiti. Zeiti maana yake ni mbegu. Kuna mbegu ya mti ambao ni agharabu, zinaota kwenye majangwa. Umekwisha ona jangwa kabisa, hili haya ni mawe, lakini kuna miti inaota hapo. Na mara nyingi hiki kwa wale wanaofahamu, ukiangalia inatoa kiazi chini. Kile kiazi chake mnafahamu wote kwamba ukikichukua, na tumehusia katika hadithi chungu mzima kwamba ukichukua kile kiazi ukakiponda ponda ukanywa, basi moja kwa moja wewe maradhi yako yote yaliyopo, kama kuna sumu imelishwa ya kichawi, kama umefanyiwa mambo yoyote ya miujiza, yote yanakwisha. Sasa tuachane na hayo mambo ya maradhi, ninakueleza katika utafutaji. Leo nataka kubadilisha biashara. Kuna watu anaona kabisa kwamba anakwenda kufilisika, anafika bahari sasa anafilisika, hajui aanze biashara gani. Tumia hiyo, huyu kinyonga unayemuona huyu. Tumia na hiyo zaiti ili kusudi ubadilishe mfumo wako wa maisha. Kwa wale wanaotaka kupata mali, kuna siri kubwa sana. Lakini hao mpaka uwe na chumba au uwe na chombo ambacho chombo kile ndicho utakachoweka hiyo zaiti pamoja na mchanganyiko wa jivu la huyu kinyonga kwa manuizi na sala maalum. Sasa unapopata hiyo moja kwa moja, badala ya kuhangaika si upate chuma ulete, badala ya kufanya nini, badala ya kufanya nini, ile inawaita watumishi waliokuwa wakubwa, watumishi makudama wale bora, ambao ndio wao wanakuja wanakuletea hiyo mifurushi ya fedha, hiyo dhahabu, hiyo lulu, hiyo yakuti na vitu vingine. Kwa kutumia elimu hii, ndugu yangu, utaweza kufanikiwa ili uweze kuepuka na mambo mengine. Lakini nikwambie kitu kimoja, ukimwona kinyonga hivi unamdharau, Kwanza watu wengine wakimuona, hebu muangalie, utaona mwili wako unasisimuka hivi. Halafu ujue kabisa hapa anapokuwa hapa huwa pamevimba. Kama unavyomuona huyo kinyonga huyo hapo. Unamuona hapa pamevimba. Sasa ujue kabisa kwamba ile ni ishara kwamba ana vitu ambavyo yeye moja kwa moja hata wataalamu wote duniani huwa wanavitafuta, kwa sababu ukiichukua ile sumu iliyoko hapa, ambayo sumu ile pia inamuua nyoka, ujue kabisa kwamba ni kitu ambacho ni adimu sana hapa duniani na nyingi sana zinatumika katika hospitali zetu katika kutengeneza madawa ya kuweza kumsaidia mwanadamu. Kwa hiyo naomba usiache kusubscribe upate elimu kubwa. Njoo nikufundishe, utaelewa nini maana, utaelewa, utajifunza vitu vingi ambavyo vimeandikwa katika vitabu vya zamani. Mwaka 1800, 1700 ndio utakuja kuviona, halafu utakuja kuifanyia kazi uepukane. Usikate tamaa ndugu yangu, umaskini mbaya. Usikate tamaa kabisa ukasema mimi nimeumbwa hivyo hivyo, mimi basi nimekuwa hivi, nimekuwa hivi. Unaanza kulialia mimi nimerogwa, haikusaidii. Pambana, usikate tamaa, mwisho wako utafanikiwa. Kinyonga ni mali. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.